Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vili, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Na mimi najua hivyo vitu. Sasa jinsi ya kuambia eti tunagombania siti baza. Mpaka sasa hivi magari amesema magari 26, madunduka magari mawili. Si ndio? Mpaka sasa hivi magari 26 hujui utakaa kwenye gari gani. Lakini magari 26 watu tumejaza magari 26, madunduka magari mawili. Yaani ukubwa wetu sisi hatuoneshi kuja viwanjani kwa hapa. Hata nje za nchi za watu tunaenda kwa wi. Kama wangekuwa wako bora wao wangetoa magari mengi. Ndio maana nakwambia sisi tuko bora. Yaani ndani ya hii miaka, ndani ya CECAFA hakuna timu bora kuzidi Young African kwa mujibu wa matokeo. Yaani timu bora inapimwa kwa kitu hiki kimoja duniani.
Mwalimu.
Na kurudia tena, timu bora duniani inapimwa kwa kigezo hiki kimoja kikuu, makombe. Ndani ya miaka miwili mwanaume tumechukua makombe 6. Wao wamechukua kikombe hiki ngao jamii juzi.
Sasa mbona wanakuambia wao ni wakubwa Afrika? Na katika timu 8 bora Afrika wanakuambia wao wapo, wameorodheshwa na FIFA.
Sasa ili kwa sababu Kisugu hivi vitu, umesikia? Kisugu hivi vitu hawezi kujua, na bahati mbaya sasa hizi anahitaji maarifa, hii anahitaji uwe msomi sana. Ndio maana unajua, ndio maana mimi naita mshabiki msomi. Yaani shabiki, sikiza. Hii ni CAF Club Ranking 2022 na ngapi? 23. Umesema wako nafasi ya 8, si ndivyo? Hebu nisaidie. Anza kwa sababu ya kwanza mpaka ya 8 kama wapo.
Ehe, ya kwanza hii, kwanza hii ni yenyewe hii mwalimu.
Kaka sikiza, mimi nitadanganya brother, na points imeweka huku mimi nadanganyaje?
Okay, ehe. Al Ahly ya Misri, ehe, kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Wydad Casablanca, lakini Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns nafasi ya 4, bila kusahau Raja Casablanca, Zamalek, RS Berkane, RS Belouizdad, ehe, ya 8, ehe,
Experience ya Tunisia hata ya 4. Belouizdad ya 6. Beka ya 7. Ya 8. Ya 8 Belouizdad bingwa wa Algeria, si ndio? Madunduka nafasi ya 8 yupo.
wao wa 9.
Si umesema vilabu 8 barani Afrika wamo. Nimeuliza wamo?
Hapo haonekani hapo.
Sasa hivi ndio vitu ambao tutakao tuambie dunia. Watu hawajui Raja Casablanca. Sikia basi, Raja Casablanca pamoja na RS Berkane wamepeka malalamiko CAF kuhusu nini African Football League. Unaelewa sijui? Na kwa sababu na wale hapa shida. Kwa hapa ni shida. Wamepeleka malalamiko. Sasa hivi nimesema katika vilabu 8 hawapo ndugu yangu. Si ndio? Wako nafasi ya ngapi? Ya 9. Hizi ni CAF ranking. Wako nafasi ya 9. Lakini nimekwambia ubora wa timu haupimwi kwa ranking.
Sasa
Sikia basi, ubora wa timu haupimwi kwa ranking. Ninakwambia sasa, nakuuliza swali. Hapa una CAF ranking na hapa, yani kwa mfano hapa una kikombe, hapa una CAF ranking. Wewe unachukua nini? Yaani hapa CAF ranking unazo, yani una CAF ranking huko nafasi ya 9, hapa una makombe. Kati ya makombe na CAF ranking wewe unachagua nini?
Sasa inategemea na kikombe kipi?
Nauliza kikombe chochote duniani. Yaani una CAF ranking hapa, uko nafasi ya pili CAF ranking, hauna kikombe, na kuna mtu hapa yuko nafasi ya 15 na vikombe. Wewe unachagua ni kati ya vikombe na CAF ranking?
Inategemea na kikombe mwalimu.
Yaani kikombe chochote brother, nakwambia kitu kimoja, tunarudia tena. Yaani duniani timu bora unavyoambiwa National ni timu bora kwa sababu gani? Kwa sababu gani unaulizwa wewe? Nakuuliza tu mwandishi. Yaani tunajadiliana.
Mafanikio alionayo.
Mafanikio, vikombe. Ukiambiwa National ndio timu bora ya pili duniani kwa sababu gani?
Wana vikombe
Vingi, yani nyuma ya Madrid.
hapo vikubwa pia.
Acha vingi tu, umesikia vingi na vikubwa. Nyuma nani? Ya Madrid. Yaani ya Madrid ya kwanza, pili National kwa nini? Kwa vikombe, si ndio? Haya, turudi National nafasi ya ngapi duniani kwa ubora? Hawapo katika 10 bora. Lakini ana vikombe vingi kuko nani? Ukiambiwa mwisho wa siku timu yenye mafanikio unaambiwa National wapo katika wawili. Kwa jambo la msingi kati ya vikombe na ranking, cha kwanza ni vikombe afu inafuata ranking. Ndio maana duniani CAF wameweka, ukaenda kusoma website ya CAF 2018 wametaja timu zenye achievement barani Afrika, ziko timu 49. Yaani ya 50 ndio imeingia Usma. Katika timu 50 zenye mafanikio ambao na timu wenye vikombe, uwe na kikombe cha wanawake cha kombe la shirikisho au una kikombe cha kabingwa cha wanawake au cha wanaume. CAF wametimu hivyo. Katika timu 50 hakuna madunduko. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawana Vikombe. Enyimba ambao ni bingwa mwaka 2003 na 2004 katika timu zenye mafanikio wamo. Etoile du Sahel ni bingwa 2007 wamo. Umeelewa sijui? Timu zenye mafanikio CAF wamezitemu katika hizo. Sasa hizi CAF ranking leo unaweza kukuta Ubelgiji wako nafasi ya kwanza duniani, lakini wana kikombe hiki chochote. Lakini ukitaja timu yenye vikombe vingi yenye mafanikio mengi unakuta Ubelgiji haimo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haina kiko. Lakini unakuta Brazil yenye vikombe vya dunia yumo. Kwa duniani timu unapimwa kwa ubora. Cha kwanza ni vikombe. Sasa nakuuliza wewe, tuje kwa mujibu wa CAF sasa, kama hao ni bora kuliko sisi. CAF wametemu timu bora nne ndani ya msimu huu. Timu bora nne. Ya kwanza wakaitaja National na point 35. Yaani kwa ubora msimu huu walivyokuwa bora wamekusanya point 35 msimu huu. Ya pili wakakusanya Wydad Casablanca wana point 30. Ya tatu wakaitemu Usma, bingwa wa shirikisho, anacheza Super Cup tarehe 15 Saudi Arabia na National wako nafasi ya tatu wana point 25. Ya nne wakamtemu Young African mwenye point 20. Madunduka wapo katika timu nne bora.
Kusema Yanga yuko kwenye nne bora.
Katika timu zilizofanya vizuri yenye mafanikio wamo wanaume. Achana na hivyo, CAF wakatemu tena timu ambazo zitagombania tuzo, yani klabu bingwa pamoja na shirikisho, timu goli bora, kipa bora, timu bora ya mwaka, si umeelewa, sijui kiungo bora. Na kuuliza Fiston Kalala Mayele katika msimu huu tuzo ambayo inaenda kutolewa Septemba, si ndio? Ana goli 7 katika tuzo hayumo.
Yupo.
Golikipa bora Djigui Diarra finali mpaka anapewa tuzo katika kipa bora ambaye anagombania tuzo hayumo.
Yupo.
Timu bora barani Afrika ambayo amesema bado ambazo zimefanikiwa katika msimu huu, Young Africa naimo.
Wafika finali.
Goli bora la Mudathir haya alimo. Na kuuliza wewe alimo?
Lipo.
Ah, twende kwa Madunduka. So wamesema mashindano ya CAF wote. Kwa nini hamna golikipa bora, hamna goli bora kwa sababu gani? Ubora. Yaani sisi tuliset standard ya ubora. Ndio maana tunaenda mashindano ya klabu bingwa. Klabu bingwa wanaenda mabingwa wa nchi. Klabu bingwa aendi mshindi wa pili brother. Umeelewa? Ndio maana klabu bingwa, mabingwa. Ndio maana tukasema hao wanaenda kama viti maalum. Na ni kwa bahati mbaya. Yaani viti maalum ni kitu special. Yaani unajua Madunduka walivyozaliwa mwaka 1936 waliitwa Queens. Queens manake ni malkia. Malkia manake ni mwanamke. Mwanamke walishakwenda Beijing China kugombania nafasi ya uwakilishi katika sehemu. Kwa maanake kama unaona Simba anaenda au Madunduka wanaenda katika mashindano ya kabingwa, sio bingwa, maana yake anaenda kwa viti maalum, kwa maana yake anawakilisha wanawake, na so dhambi kuwakilisha wanawake kwa sababu jina lake ni Queens. Queens maana yake ni mwanamke, ni malkia. Kwa ukimwona nafasi yake na kwenda kuwakilisha wanawake, maana yake ndio hiyo. Sisi ni mabingwa wa nchi. Yaani ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, ukisema timu bora katika ukanda wa CECAFA, katika ukanda wa CECAFA unataka Young Africa ndio mwenye vikombe vingi, amechukua back to back, yani inaitwa treble domestic, yani vikombe vya ndani vitatu. Hakuna timu yoyote katika ukanda wa CECAFA zaidi ya Young Africa. Ndio sisi ni wabora brother. Yani ubora huo haupimwi kwa kuchungulia hivi. Kama waamini bora, ligi kuu Tanzania bara ni nani anaongoza ligi kuu?
Si Yanga?
Yanga ana pointi ngapi? Ana pointi 6 na magoli mangapi? 10, si ndivyo? Kwa mfano sasa umesikia corona imetokea, corona duniani, bingwa anakuwa nani?
Kwa mwalimu anataka mwalimu unataka kutokea ugonjwa sasa.
Ah, no, nimetolea mfano. Ah, sitolea mgonjwa, nimetolea mfano.
Unataka ugonjwa
Si corona haijatokea? Au kwa mfano umesikia Sudan. Sudan imetokea machafuko, ni ligi imeisha. Ligi ya kuisha ambayo kwa anaongoza kwa pointi akawa bingwa. Imetokea hapo, imetokea Kongo. Kongo ligi haijaisha. Tokea mwezi wa 12 wamecheza, si ndio? Mpaka mwaka huu hawakucheza, lakini timu ambayo anaongoza akapewa nafasi. Haijawahi kutokea. Ilitokea hata Misri. Pyramid msimu uliopita ikashika nafasi ya pili, anatakiwa acheze kabingwa, lakini ligi ya kuisha akapeleka wakilishi, ndio? Nimekuambia wewe kwa mfano, sasa hivi nani anaongoza ligi?
Yanga, Azam, Simba.
Nafasi ya pili nani? Nafasi ya tatu? Sasa mimi niambie, mimi nakaa hapa naanza kujadiliana na mtu nafasi ya tatu yani. Yaani nakaa mimi waziri mkuu najadiliana na mtu anakaa yuko nafasi ya tatu. Yaani mimi ambao mimi na Mamelodi tunaongoza ligi. Mamelodi anaongoza Afrika Kusini, mwanaume wa klabu bingwa duniani, Young Africa anaongoza ligi. Yaani mimi na Mamelodi tuko sawa. Yeye azi yake ni Kipanga. Ndio maana Kipanga amekutana naye, kasumbuana, wame challenge naye, wametoka amemfunga tatu. Mimi Kipanga nimemkunguta 7.